Kaza, wewe si mtoto wa kiume? Mamako anatamba huko kazaa dume, afu unakuwa chizi mapenzi.
Sikiliza wewe, maisha yangu nayajua, wewe mwenyewe ni mzigo kwangu, alafu nataka kuniletea watoto huku ndani.
Kwa hiyo dogo, nayoongea kila siku yanaingilia kushoto anasepea kulia, au sio?
Musa anataka mke.
Mke?
Siku nyingine usije ukanyanyua mkono wako hata kwa bahati mbaya ukanigusa.
Una maana gani kuingia ndani kwangu bila ruhusa yangu? Unataka kunitengenezea picha gani humu ndani? Sikia wewe, mimi sio malaya. Na hii tabia iwe mwanzo na mwisho.
Natamani nikuombe kitu, ila najua huwezi kunipa.
Kipi hicho?
Kwa nini umeruhusu bibi watande pale?
Wewe umerogwa sio bure. Toka nje.
Twangoma.
Toka!
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Hapana, nimekuja tu mara moja. Kuna kitu kimenileta.
Sawa.
Tunu amekuja hapa?
Kwani alisema anakuja huku?
Hapana, ila ametoka nyumbani akiwa hayuko sawa. So nikadhani kaja hapa. So unajua tena mtu asipokuwa sawa kwenye familia lazima tunaye makini.
Amepata nini?
Hakuna mbaya. Ila tu kapata mume wa kumuoa. Na leo ndo amekuja nyumbani. So unajua tena habari za tamaduni zetu. Au basi akija mwambie nilikuja. Kwa hiyo arudi nyumbani ugeni unamsubiri. Si unajua tena yule bibi harusi mtarajiwa.
Ati unajaribu kusema?
Baki salama.
Katika kitu najivunia kwako, unajua sana kupika mdogo wangu.
Umekuwa mfano bora sana kwetu dada. Basi tu kwenye malezi upo vizuri. Hata kuzingua, tuzingue sisi tu.
Nikwambie kitu, wewe umerithi kwa mama. Japo mama alifanana sana na Jay. Watu wengi hawakuamini kama wewe ni mtoto wa mama kutokana na uzuri na weupe wako. Walihisi mama amebambikiwa kwa sababu walikuwa hawamjiba mdogo. Unajua nyie Wamburu mna asili ya uzuri sana.
Unaweza kunisimulia historia ya kwetu japo kwa udogo?
Kuna pensi nimekuchukulia, iko pale kitandani.
Mimi huyo?
Kumbe nani?
Huyo Jay. Mimi na nguo hizo wapi na wapi?
Najua, ila huwezi kuamini. Nimeipenda sana ile pensi, ikabidi nichukue kwa ajili ya Jay.
Sawa. Ila wewe upende avae vile. Tena umemnunulia?
Unajua, licha ya maisha anayoishi Jay, bado kuna sehemu yuko makini sana. Hata tukimlazimisha, kama hajaamua tutagombana bure tu. Kuna muda mavazi hutafsiri tabia ya mtu, na wakati mwingine huwa sio hivyo.
Kweli. Hata mimi kuna wakati natamani sana kuwa kama yeye. Maana kuna vishawishi vingi sana havipati.
Nasikia Twangoma anakutesa hatari.
Dada.
Najua, ila kwa kuwa malaya sio tabia yako, Huenda kweli hisia zako zinakutuma sehemu sahihi, ila ni mbaya sana mdogo wangu kujipeleka kwa mwanaume, atakushushia thamani yako.
Eti dada eh?
Ndiyo, wakati mwingine acha muda uamue. Kama ipo huwa ipo tu,
Ila dada, wewe unanichoraga tu.
hata kama hakina nazi, ila kisamvu ni kitamu sana. Tule.
Kwa nini unatufanyia hivi? Umewapa jibu gani? Bila shaka huwezi kwenda mbali na mimi, si ndio? Sema kitu Mela. Natamani ukisikia ukisema jambo, sema kipenzi changu.
Mimi sitaki kurudi nyumbani tena.
Karibu.
Habari za hapa?
Salamu. Karibu tupate tunda.
Samahani, nimekuja kwako bila taarifa.
Kuwa tuna amani. Nikusaidie nini?
Swala langu ni lile lile, sina jipya.
Tulizungumza lakini
Hapana Tony,
binafsi siwezi hata iweje. Akili yangu hata ikufikirie.
najua, ila naamini naweza kupata nafasi hata majaribio.
Vipo vya kujaribu ila sio mapenzi.
Tony,
Usivuke mipaka. Usipendi kuvuruga amani ya mtu bila sababu za msingi.
samahani,
Vipi, unaweza kwenda?
naomba niende msalani mara moja.
Msalani?
Nimebanwa na haja ndogo.
Oh, sawa. Zunguka nyuma huko.
Ah, sawa. Nashukuru sana, ila ombi langu kwako, naomba fikiria upya juu ya upendo wangu.
Mimi nikushauri tu kitu. Yaani kama kuna mtu anahitaji huduma yako, mpe tu nafasi.
Sawa, ila naamini ukifika wakati utatoa majibu.
Lakini jua kuna tofauti kati ya kusubiri na kupoteza muda.
Hali halisi ndo kama hiyo. Yaani mimi hata sielewi inakuwaje. Nahisi wanatukosea sana. Kwa nini unamfanyia mtu maamuzi katika jambo kubwa kama hili?
Nyie mlikuwa mnawaza nini?
Mimi hata sielewi, lakini naondoka na nyumbani sirudi tena.
Unaenda wapi sasa?
Hata sijui.
Kweli ujitambue. Ibra, ulikuwa unawaza nini?
Yaani mimi ndo hata sielewi kabisa. Nahisi kuvurugika tu.
Lazima uwe makini kwenye kufanya maamuzi, la sivyo utazalisha tatizo jingine. Nyie si mnapendana?
Ndio.
Yeah.
Lazima mlindane ili msizalishe tatizo jipya. Swala ni moja tu. Kwa sasa hivi tu tunarudi nyumbani kwao. Wakati huo sisi tukiendelea kutafuta njia ya kulitatua hili.
Mimi nyumbani hapana.
Acha utoto wewe. Wakati mwingine ili kulinda unachokipenda, gharama inahusika. La sivyo hautaweza kudumu kwenye hili penzi.
Sasa kama kule yule jamaa hajaondoka, huoni kama itakuwa ndo keteke ya ushindi?
Hapana. Yule jamaa kaja kirafiki. Hajaja na barua wala nini. Na hata kama angekuja na barua, bado huyu angeitwa na kuulizwa kama ana taarifa na huo ujumbe. Kwa hiyo kukubali au kukataa, hilo ni jukumu lako.
Eti
Ndiyo. Wewe kwa sasa hivi rudi nyumbani. Najua wanakusubiri kwa hamu sana. Na ukifika waambie kwamba hauko tayari. Na usiwajibu kwa jeuri. Wakati huo sisi tukiendelea kutafuta njia ya kulitatua hili.
Sawa dada, nimekuelewa.
Nashukuru sana Jay. Wacha nimsindikize basi.
Twende wote basi.
Sawa.